Tumesema leo tumefanya jambo linatakiwa. Tusema katika nchi hii kuna mihimili minne. Kuna bunge, kuna mahakama, kuna dola, kuna Yanga. Yanga maana yake ni muhimili wa nchi. Nchi imeheshimishwa ndio ile. Tumwambia CAF wajitahidi. Mipira tutaimaliza. Ile ndo Haland wa Bongo na ile ndo Mayele na hii ndo Yanga peponi. Sisi tumesema msimu huu hatua ya mwisho kutoka ni fainali. Hii kombe la kabingwa tunalihitaji kuliko chochote. Na mimi nimwambie mashabiki wa Yanga, leo wamekuja wachache kwa sababu tu usafiri kwa ni mgumu. Mechi ijayo akiichanganya St. George au Al Ahly wakijichanganya tutawapiga kama ngoma. Kampeni ya kupiga kama ngoma inaendelea. Sio umeelewa? Huyu sisi tuna rais kijana Engineer Hersi Said. Kwa Yanga ya safari, yani usihuzunike. Wewe ukija hapa, ukija uwanjani, iangalia Yanga upate matokeo. Kwa Yanga hii sio mbambamba, tutaenda mpaka fainali. Sio umeelewa mzee baba? Una rais kijana, una makamu kijana, una CEO kijana, utashindwaje? Sema ndugu zetu wana wivu. Na mimi nataka niwaambie CAF msimu ujao. Msimu ujao aende bingwa wa kabingwa. Asiende mshindi wa pili au mshindi wa tatu. Haya mashindano yanaonekana kama hana hadhi kwa sababu mshindi wa pili anaenda ana kombe lolote, ana kombe ngao jamii, ana FA, akienda huko anaonekana ni mkubwa. Akati sio mkubwa. Kwa mtu mkubwa anatakiwa aende mmoja tu, bingwa wa nchi. Kwa maana yake tuheshimishe hii. Na hii ndio tumeweka hatiki na tumeweka rekodi katika nchi hii. Kwa katika CAF haya magoli 9 katika mechi moja tumeweka rekodi. Kwa CAF anatakiwa jifunze mashindano siku nyingine, kwa waweke haya mambo katika timu ya Yanga. Yanga jana ndio imepostiwa mara 10 kuliko timu yoyote barani Afrika. Imevunja rekodi. Kwa ndio ukubwa wa Yanga. Na mimi naambia mashabiki wa Yanga, hemu njooni mzee baba. Umenielewa hujanielewa? Nakwambia jambo lingine. Ndugu zetu kesho wanacheza. Mimi naomba kwa Mungu kabisa wafuzu, waende hatua ya pili. Watakutana na Diagosto ya Angola. Mwaka jana wacheza na Dialos ambao kwa pigwa goli 2-1, au Diagosto ya Angola mwaka huu wamecheza na Dialos akiwa bingwa wamepiga goli 1-0. Sasa hivi wameshapiga goli 3 huko. Si umeelewa? Kwa mnyama ajiandae, aenda kukutana na mwanaume kweli kweli. Msimu huu mnyama akifuzu kabingwa hatua ya makundi, mimi nitanyosha makofi juu. Nitasema hawa ni wanaume. Miaka 4 ambayo ametembelea nyota yetu. Sisi ambao tukuenda, walienda kwa bahati mbaya hatua makundi. Msimu huu wakienda makundi, ambao wenye mzungu wakienda makundi, mimi nanyosha mikono juu na salenda. Naacha mpira nchi hii. Nasema Simba ni mwanaume. Haiwezekani timu ambayo ina mzungu, si yenye okra, si yenye nani, wakaenda hatua ya makundi. Wataenda kutuaibisha. Kama Simba hii inafungwa na Wajibuti hawa, wauza tambuu, wavuvi, wanafunga hapa goli 1-0. Utaenda kumfunga Diagoso? Haiwezekani. Sio umeelewa? Kwa hiyo tunataka tuwaambie ndugu zetu, mnaenda madirisha dogo. Sajilini timu ambayo itakuja kusaidia katika hatua ya makundi. Lakini wachezaji wenu hawa, kesho mnaweza mkafuzu, lakini huko tunaenda taifa inapata aibu. Mwanaume ambaye atabaki katika mashindano haya, haki ya Mungu ya pia ni Yanga. Kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao wamesajiliwa klabu bingwa, wachezaji ambao wanakupa matumaini ya kufuzu huko. Una Aziz Ki, mashindano ndio mashindano yake. Una Morrison, mashindano yake haya. Si umeelewa? Una Tuisila Kisinda ana medali 2 za CAF. Wewe una wachezaji gani?
Mwalimu, tumeona kwenye michezo yote miwili Yanga amekuwa akistruggle kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili ndipo Yanga inapata matokeo, mnakwenda kwenye hatua ngumu.
Niambie.
Hebu tuambie kwa taaluma yako ya ualimu, shida ilikuwa wapi kwa wananchi?
Mimi nikwambia kitu kimoja. Kwa sababu hawa, kumbuka walisema mechi ya leo wanakuja kupindua meza. Hawa ni binadamu, hawa ni wachezaji, na huu ni mpira wa miguu, sio basketball. Kwa maana yako walitusoma. Baada ya kusoma ndio maana akasema huyu haitwi Profesa Nabi, anaitwa Nabii. Sema Nabii. Nabii. Akaenda chumbani Nabii, akafungua vitabu vyake, akasema kumbe hawa njia zake ni hizi, tupitishe ni hizi, ndio akapiga goli 5. So hii ni mechi karibia ya 5 ya Yanga. Kipindi cha kwanza hawapati matokeo, kipindi cha pili wanabadilisha mchezo, wanapata matokeo. Mimi sioni ajabu. Kwa hiyo ni mpira miguu, sio basketball. Kwa mnaanza mtia goli 100, goli ngapi? Hapana. Hii ni football. Unacheza, unamsoma mtu wake, unampiga adhabu. Hii adhabu walitaka wenyewe. Kwa sababu walisema wanakuja kupindua meza kibabe. Si mnakumbuka? Haiwezekani wewe umekuja hapa, umeenda Kariakoo, umeenda Buguruni, umeenda Mikocheni, umekutana na watu wazuri wazuri, ukasema utapindua meza kibabe. Wewe pindua meza katika nchi ya Mama Samia, Yanga yupo. Si unaelewa? Utajipindua mwenyewe, ndio kichwa ukuta. Yaani mdomo ndio uliwaponza. Wangekuja kistaarabu, sisi tungewapa heshima, tungepiga goli 1-0, tungeenda. Lakini kwa sababu hawana adabu. Na Biblia inasema, si ndio?
Mtoto asiyefunzwa na mama atafunzwa na nani?
Na ulimwengu.
Na Biblia inasema vile vile mtoto usimnyime mapigo. Mtoto amekuja, tumempa mapigo kulingana na udogo wake. Hizi timu ndogo ndogo, na shauri timu ndogo ndogo hizi, timu nyanya, timu zinazochipukia. Haya ni mashindano ya klabu bingwa, ni mashindano makubwa. Wanaenda wakubwa. Mkifanya masiala kesho mnaweza kutokea Young Galaxy. Sio, unanielewa?
Mwalimu, turudi kwako, pengine tumeona Mayele alipoumia, lakini pia pengine pale akaumia Faisal Toto, tukaona mpira kama umelegea na mkakosokosa kupigwa goli. Wewe unazungumzaje kwa hilo, ikitokea moja kwa moja akaenda kwenye majeraha hayo, itakuwaje hatua nyingine?
Jambo la kwanza, Mayele umiagi. Yaani ujue hilo. Mayele alikuwa anampa nafasi ndugu yake Makambo acheze. Hiyo ufahamu tu. Huyo hawezi kuumia, umiagi. Jambo lingine kulegalega, maana yake hata mechi ya kwanza, hata kipindi cha kwanza, si ndio? Jamaa alitushambulia, alipata nafasi. Nimesema hii ni football, so basket au so handball. Lazima mpira kupishana, utashambulia na wao watakushambulia. Na inatokea. Na mpira miguu maana yake makosa ni sehemu ya mchezo. Kwa maana yake makosa yamekosa na wewe kosa magoli. Sisi tumekosa magoli zaidi ya 100 leo. Mbona msemi? Kipindi cha kwanza zaidi magoli ya 100. Yaani kama Mungu angesema leo tufanye hii mechi iwe fundisho duniani, haya kwa pia goli 100. Lakini kwa sababu Mungu anasema, kwa sababu ni mpira miguu, tuheshimu mpira, nao ni binadamu, wametoka mbali, wametoka Sudani, wamekuja hapa, wamepoteza nauli, wamepoteza chakula, wapigwe kulingana na hadhi yao. Ndo zile. Kwa hiyo ndio furahi sasa hivi. CAF wanaiposti Yanga ndo timu ya kwanza kufunga magoli mengi katika klabu bingwa. Ndo timu ya kwanza kupiga hat-trick mbili mfululizo. Hiyo ndo rekodi. Ndo Yanga, haya mambo ya ndo mambo ya Yanga ujue. Yanga ndo timu ya kwanza barani Afrika katika nchi ya jangwa la Sahara, Tanzania, kushiriki mashindano ya klabu bingwa mara mbili mfululizo, consistency, yani 69 na 70 mara mbili mfululizo. Simba hajawahi kufanya, Geita hajawahi kufanya, timu ndogo ndogo hawezi kufanya. Haya mambo anafanya ni Yanga peke yake. Yanga ndio timu ya kwanza kudhulumiwa nusu fainali na Asante Kotoko. Ilipigwa Taifa, ikapigwa Kameruni, ikapigwa Shilingi, ikadhulumiwa. Kwa mategemeo yetu sisi ni fainali. Hapo vipi?
Asante
Mwambie, nakwambia hivi, engineer ameniambia dirisha dogo anamleta Haland. Kuna Mayele, una Haland, watu watapigwa mkono.
sana.